Msafara wa Cape Media na mamlaka ya mali iliyosahaulika au kutelekezwa UFAA katika kaunti ya Homa Bay. Msafara huo uko kwenye eneo la Rodi Kopany kuwahimiza wakazi kujitokeza na kuhakiki na kudai mali yao ambazo zilisahaulika.
Asante sana Paul Kirobi ukiwa hapo studio, nasi hapa katika eneo la Rodi Kopany, kaunti ya Homa Bay, ambapo ni siku ya tatu msafara wa Unclaimed Financial Asset Authority tunatua Rodi Kopany katika msafara wetu kuelekea kule Rangwe, na hatimaye kilele cha msafara wetu hii leo kitakuwa kule jiji la Oyugis. Na basi niko naye Paul kutoka Unclaimed Financial Asset Authority ambaye atakuwa anatueleza sababu kuu ya msafara huu ambao ulianza siku hiyo ya Wednesday, Thursday na hatimaye siku hii ya Ijumaa tunaingia hapa Rodi Kopany. Na Paul, karibu sana. Labda kwa faida ya mtazamaji, labda tueleze jina na ni nini hasa ambacho Unclaimed Financial Asset Authority inafanya hapa maeneo ya Rodi Kopany.
Asante sana Bwana Rocho na mtazamaji, tumekuwa katika kikao hiki cha gatuzi la Homa Bay County kuanzia siku ya Jumatano tukiwahamasisha wananchi katika eneo hili na maeneo jirani waweze kujitokeza katika shughuli ambayo tutakuwa nazo pale Jumatatu tarehe 23 hadi tarehe 27 katika uwanja wa Raila Odinga Stadium ambao tutakuwa tumekita kuweza kutoa huduma za kuwapokeza pesa ambazo kwa sasa ziko mikononi mwa Unclaimed Financial Assets Authority, lakini kwa jambo moja ama jingine wameweza kuziterekeza na hasa sasa kuwapea nafasi hii kupata huduma hii karibu na wao. Ingekuwa kwamba wao wenyewe wanahitajika labda kwa sasa kusafiri hadi maeneo ya Nairobi ambao tumekuwa na ofisi ama tuna ofisi zetu pale, lakini kwa sasa huduma hii itakuwa katika maeneo haya na wanahitajika kuja tu katika uwanja huu na bila malipo yote kupokezwa pesa zao ambao zinawahusisha wao wenyewe, mashirika yao labda ambao wanahusika nazo, ama labda kwa pesa ambazo zinahusika na wenzao ambao wameaga kwa sasa.
Naam, Paul, labda mtazamaji angependa kuuliza hadi sasa siku ya tatu mafanikio yamekuwa vipi? Mapokezi hapa maeneo ya Homa Bay yamekuwa vipi?
Tumefurahia sana kuwa na tunajumuika pamoja na TV47, Radio 47 katika kuhamasisha wananchi katika maeneo haya ambao wamekuwa wakipokezwa habari kuweza kufahamishwa kuhusu pesa ambazo zinawahusisha na hasa huduma ambazo Unclaimed Financial Assets Authority inapokeza wananchi katika nchi nzima, na hasa katika changamoto shughuli ambazo zimekuwa hapa katika maeneo haya ya kuwaweza kuwaeleza ni jinsi gani wanaweza pokezwa pesa zao na wanahusishwa vipi katika huduma ambazo Unclaimed Financial Assets inatoa katika nchi yetu na katika hasa maeneo haya ya gatuzi ya Homa Bay kwa sasa.
Naam, asante sana Paul kwa kuweza kuongea nasi na kila laheri katika shughuli ambazo mtakuwa nazo wiki ijayo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa pale Raila Amolo Stadium.
Asante sana Bwana Rocho na asante sana kwa wananchi wa hapa. Tunawakaribisha mje mjitokeze kwa wingi mpokeze huduma za pesa ambazo zinawahusu.
Sadakta kabisa Paul Kirobi, na kama ulivyosikia kutoka kwa somo wako Paul ambaye ametueleza mengi kuhusu masuala haya ya Unclaimed Financial Asset Authority. Kutoka hapa Rodi Kopany ni mimi wako Fred Arocho na kurejesha kwenye studio. Kirobi, kazi kwako.